Mtazamaji wa Thinkers TV, karibu kwenye TheRollingShow ya Thinkers TV. Mimi tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali na watu ambao mara nyingi wana malengo chanya pia na kuhakikishia pia wanakupa madini mengi na vitu vingi kwa ambao wanatazama sahihi. Kama bado huja subscribe, make sure unafanya hivyo kwenye platform ya YouTube, unaandika pale Thinkers TV direct na kupeleka kwenye channel yetu. Maneno mekundu yanasomeka subscribe, unayakliki hayo, yanakupeleka kwenye alama ya kengele kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Make sure unanihala pia kwenye platform zangu za social media, Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo la Ali Kashmiri. Leo tuko na mwigizaji wa filamu lakini pia ni mtu ambaye anajihusisha sana na masuala ya jamii, anaitwa Thea. Wapo ambao wanamfahamu kwa jina hilo, lakini tungependa pia kufahamu jina lake halisi ni nani. Thea, mambo vipi?
Safi msima.
Salama, kwema?
Kwema.
Thea, jina lako halisi ni nani? Maana Thea tunafahamu ni jina la kutafutia labda ugali ama riziki mbili tatu. Jina lako halisi ni nani?
Ndumbagwe Misayo Kayoka.
Ndumbagwe Misayo Kayokwa. Na mimi napenda Kayoka.
Yes.
Thea ni mwigizaji, lakini mbali na kufanya sanaa ya maigizo ni mtu ambaye anajikita sana kwenye masuala ya kijamii. Nilikuwa naona kuna ukuwa ni mshiriki sana kwenye masuala kama ya labda siku ya wanawake duniani. Nilikuwa naona umeenda kutoa, umekuwa moja ya mwaliko sehemu, lakini halikadhalika umekuwa ukiwa unajihusisha sana na kuna project moja inaitwa Binti Kitaa.
Binti Filamu.
No, kuna Binti Filamu na Binti Kitaa.
Taa. Yes, Binti Kitaa ya mtu mwingine na sisi tunaitwa Binti Filamu.
Sawa. Kwa nini hasa umejikita kwenye masuala ya kijamii ukiachana pia na masuala ya filamu?
Saa nyingine Mungu akikubariki inabidi udili na mambo ya kijamii kwa sababu jamii ndio kitu ambacho kinatuzunguka na huwezi kusema tunadili na vitu vya kijamii, lazima uchunguze ni jamii gani ambayo unadili nayo, especially kama Binti Filamu sisi tunadili sana na mama na mtoto na vijana, na watu ambao tunadili nao ni watu ambao hawajiwezi, yani kwamba anahitaji kuwezeshwa, anahitaji kufahamishwa. Tuna kampeni yetu ambayo tunasema elimika na Binti Filamu. Kwa hiyo tunapomfikia mtu tunataka aelimike, kwa sababu kama huna elimu huwezi kukifanya kitu kwa uzuri. Kama wewe hivi unatangaza, kama hujapata elimu ya kuwa mtangazaji mzuri huwezi kufanya nini? Kuifanya vizuri. Kwa hiyo kudili na mambo ya jamii pia sisi tunapita darasani in case tukisema kwamba tunaenda kuzungumza na masuala ya wamama, kuwaelimisha kuhusu mambo ya ukeketaji. Kwa hiyo lazima tuijue kiundani kwa nini wanakeketa, kwa nini hizo mila potofu wanazo. Kwa hiyo inabidi ufahamu wewe ili uende ukamfahamishe mtu ili ajue kitu anachokifanya sio kizuri. In case unakuta wadada wapo tu, mabinti wapo tu wadogo, hawafanyi kazi zozote, hawaangalii kwamba hapa kuna kitu gani mtaani kwangu ambacho hakifanyiki, au kuna kitu gani mtaani hapa ambacho nikileta lazima kiuzike. Ndio maana tunasema unapodili na vitu vya kijamii lazima mwenyewe uangalie kwamba mtaani kwangu hamna kitu gani, kitu gani kinahitajika kifanyike. Yes, hivyo.
Binti Filamu Foundation ni kitu ambacho mmekianzisha Dar es Salaam, lakini mnawafikia vipi watu ambao wako nje ya Dar es Salaam, wako mikoani, wako mbali, katika kuhakikisha mnawapatia hivyo vitu ambavyo mmeviongelea?
Kama nilivyokuambia, sisi tumefanya matamasha mbalimbali, tumefanya Zanzibar, tumefanya Mwanza, tumeenda hadi Musoma, na this time tumekuja Tanga kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Kikubwa zaidi kama ninachokuambia kwamba sisi tunaposema mfano kama swala la madawa ya kulevya, tuliangalia kwamba ni wapi ambapo liko kwa wingi ukiachana na Dar es Salaam. Lakini asante Mungu kwamba na mamlaka wenyewe wakawa wamesema ni Tanga ni ndo mkoa wa pili kwa Tanzania ambao una wavutaji wengi. Sasa tukawa tunaangalia kwamba tunaenda kuzungumza nini na vijana wa kule. Kwanza ni nini kinachofanya kwamba vijana wa kule wawe wavutaji wa unga? Tukagundua watu wakawa wanazungumza kwamba mipaka ya huku imepakana na nchi nyingine, alafu kwamba unakuta huku kuna ukanda wa bahari, kwa hiyo njia za panya zinakuwepo nyingi, kwa hiyo zinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo lazima kwanza mzungumze na watu ambao wako kwenye huo ukanda kwamba wasiruhusu, kwa sababu wewe unavyoruhusu kwamba huoni tu kwamba kwa sababu mimi nauza napata hela, au mimi naruhusu napewa 200 300 mtu anaingiza hela zake, lakini Tanzania inapoteza vijana wangapi? Tunakutana na watu wanatoa ushuhuda, unainama hivi, Anakuambia mimi nilikuwa nauza, lakini nilifika sehemu nikawa nimeshindwa kabisa, ikabidi nitoe zile, lakini ikabidi nivutishwe kwa sababu nilikuwa na maumivu, ili maumivu yapotee nivute. Yeye alikuwa anaangamiza wenzake, lakini imefika na yeye imekuwa wakati wake. Unaweza ukasema mimi ni mbebaji tu, lakini nafika wakati wa maisha yanakuwa magumu, yanakugeukia wewe. Kwa hiyo lazima uwape watu elimu kwamba ajue kuna hasara za kubeba, asiangalie tu faida kwamba mimi nikibeba nitapewa hela zangu nitakuwa tajiri, lakini kumbe kuna hasara zake. Kuna kufungwa, kuna kama hivyo ukifika wakati kwamba imefika wakati, maana kuna wengine wana meza. Kwa hiyo ukishindwa kuzitoa zile lazima wakuvutishe wenyewe wanavyosema. Sasa ukivutishwa, si ndio watu wanaanza polepole hivyo. Yeah.
Sawa bana, alichokisema Thea ni kuhusiana pia na takwimu ya mwaka 2014 Tanga takriban watu 7,000 wameathirika na masuala haya ya madawa ya kulevya. Dar es Salaam inaongoza ikiwa na takriban watu 30,000, na kati ya mikoa mitatu ambayo inatumika pia kwa upitishaji wa hizi dawa, Tanga ikiwa mmojawapo, ikifuatiwa na Mtwara na Lindi. Hili ni tatizo, lakini mwisho wa siku mimi na wewe ndo watu ambao tunapaswa kukaa chini kulihakikisha tunaliondoa na halipo pia. Binti Filamu Foundation ni moja ya kitu ama watu ambao kwa 100% wameshiriki sana kuandaa bonanza la Kataa Mihadarati, kushirikiana pia na Odo Ummy Mwalimu kulihakikisha linaenda hili. Lengo kubwa hasa kuweza kuweka mchezo wa mpira miguu ilikuwa ni lipi?
Lengo kubwa la kuweka mchezo wa mpira ilikuwa ni kuvuta watu, kwamba unajua vitu vya elimu, ndio maana unakutaga watu wanaandaa makongamano, unakuta watu wako 10. Lazima uwe na akili ya ziada kwamba napataje watu. Tukaangalia mchezo wa mpira watu wanaupenda sana. Sasa kama wanaupenda lazima tukatengeneze hiyo ligi kwamba kuvuta watu, kama ulivyoona kabla ya mpira kulikuwa na watu wanazungumza ambao ni professionals na mambo hayo ya madawa ya kulevya, wanazungumza, wanatoa hiyo elimu. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine mtu kaja kuangalia mpira ameenjoy, lakini pia ameondoka na elimu, amejua athari zake ya hayo madawa ya kulevya. Kwa hiyo lengo kubwa lilikuwa ni kukusanya watu ili waweze kupata elimu.
Nukuu kutoka kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alisema kwamba hii ningeiomba Binti Filamu iwe ni endelezo kuandaa series hata za dakika 5-5 kuhakikisha tunawasaidia watoto wa kike, lakini si watoto wa kike peke yake, kuwafundisha athari za madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Hii plani ni ipi hasa kwa Binti Filamu, kuliendeleza ama ni la mpango gani?
Plani yetu sio kusimama, plani yetu ni kuliendeleza na sio kwamba tunaishia Tanga. Tutaendelea na kuangalia mikoa gani ambayo imeathirika zaidi, lakini hatuwezi kusema kwamba tunaiacha Tanga. Tuhakikishe watu 99% wamepata elimu ya kutosha. Sio kwamba tu nasema ninakuja, lakini lazima watu wapate elimu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama mheshimiwa alivyosema kwamba tupate hata hizo viklipu vya dakika 5, vi short film, tutafanya hizo short film kwa ajili hata kwenda kuzungumza na watoto. Unajua watoto ndo wanaanza misingi yao, kwa hiyo lazima toko wako chini wajue athari za madawa ya kulevya. Kwa hiyo hizo clip zitaelezea kila kitu na watu watazipata.
Sawa, klipu zitatengenezwa na hiyo ni ahadi pia, na ilikuwa ni ombi kutoka kwa Odo Ummy ambaye pia alikuwa ni moja ya mtu ambaye alishirikiana na Binti Filamu kuhakikisha bonanza la Kataa Mihadarati linafanyika kutokea Tanga tarehe 26, ambapo ilikuwa ni kilele pia cha siku ya madawa ya kulevya kitaifa ilifanyika Tanga, na mengi yalionekana, elimu, vitu vingi vilionyeshwa. Kuna baadhi ya watu pia walitoka kama mashuhuda kuongea nini ambacho kiliwakuta, athari na harakati kama hizo. Tunatoka kidogo tunakuja kwenye masuala ya movie. Kuna mpango wowote labda Thea kuhakikisha anatafuta watoto wa kike ambao wako mtaani wanafanya masuala ya filamu ama wana idea na filamu kuwainua?
Ya, mpango huo upo na tuna project zetu in case kama tulivyoenda Mwanza, kuna binti ambaye alikatwa mikono, ni mlemavu. Tulimpromise kwa sababu yule binti ana kipaji cha kuigiza, kwamba tulivyojaribu tu kumweka sema mimi napenda sana kuigiza.
Unajua mimi ni director, kwa hiyo mtu hata akifanya hata akikosea tayari unaona kitu kilichopo ndani yake. Tulimpromise tutamsaidia na atafanya hivyo. Kwa hiyo tuna mpango endelevu wa kuwasaidia mabinti, kwa sababu hata sisi tulikuwa mabinti. Kuna watu ambao walitushika mkono, ndio maana tumeweza kufika mahali hapa tulipo. Kwa hiyo obviously lazima na sisi tusaidie wengine.
Sawa, Juni 4, Juni 8 nakumbuka 2019 kwenye page yako ya Instagram ulimposti Neymar, mchezaji wa mpira, alafu ukaandika maisha kikopa. Ile ulikuwa unalenga kitu gani hasa?
Yani nilichokiona kikubwa kwamba kuna ile true love, yani nimeangalia ile video kwamba Neymar alivyokuwa anatoka vile uwanjani, mtoto akamkimbilia. Ukiangalia wale walinzi wa mle wanamtoa mtoto, lakini Neymar akamwambia mwachieni, akatoa ile jezi yake akampa ule mtoto. Yani kuna kitu nilikifeel kwamba unapokuwa mtu maarufu maisha yako kwamba yanawagusa watu wengi sana. Kwa hiyo you never know kwamba ule mtoto kwa kupewa ile t-shirt, ile jezi alijisikiaje. Kwamba mimi naweza nikafanya kitu kidogo tu kwako, lakini wewe kikakufeel, yani kikakutouch kwenye moyo wako. Ukiangalia mtoto, watu wengi wamempost mtoto tayari kaanza kupata umaarufu kupitia Neymar. Kwa hiyo maisha ni popote na you never know Mungu akakupangia wapi na wapi utafanikiwa na kupitia kipi.
Tanzania unashabikia timu gani?
Simba.
Simba. Sawa bana, washabiki wa Simba wanazidi kuongezeka.
Kwanza ghafla. Naipenda sana Simba, yes.
Mchezaji gani wa mpira wa klabu ya Simba ambaye anakuvutia sana?
Yani mi toka zamani nilikuwa nampenda sana Kaseja. Kwa hiyo yeah, pamoja kwamba sijui amestaafu lakini still bado nampenda, lakini sasa hivi nampenda Kagera.
Kagere oye bana, sawa. Sasa hivi timu ya taifa, Taifa Stars, iko Misri kupambana na AFCON 2019. Miaka 39 haikuwa inashiriki hii. Neno lako moja kwa timu ya taifa.
Ya izidi tu kujituma, ingawa kwamba imefungwa, watu wamekata tamaa. Hamna kitu kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Inawezekana this time tumepata neema ya kuingia, lakini watu wameona wapi wamepungukiwa, nini ambacho wamekosea, warudi nyumbani, na bado kuna mechi zingine ambazo zinaendelea. Kwa hiyo watu waendelee kupiga mzigo, you never know, chochote kinaweza kikatokea. Maana mpira sijui nisemeje, yani anytime mambo yanaweza yakabadilika, Mungu akasaidia tukaenda. Kwa hiyo Watanzania wapige kazi tu, yani hapa ni kazi tu, watu wapige mpira, lazima nchi yetu itafika mahali ambapo tunataka katika upande wa michezo.
Sawa, cha mwisho. Vijana ni moja ya watu ambao wanakuwa wanakata tamaa sana mapema na kupelekea hata kuchukua uamuzi mwingine zaidi. Kuna Thea, kuna watu wengine ambao wanaonekana kwenye jamii wanafanya vitu vikubwa, lakini walipitia ujana ambao kuna watu ambao wanaukatia tamaa. Kwa kijana ambaye sasa hivi anatazama Thinkers TV, nini una kitu gani hasa cha kumwambia?
Changamoto ni fursa. Yani wanachukulia changamoto ni sawa na kwamba mtoto anapoingia kwenye mtihani wa darasa la 4 na wa 7 na form 2, kwamba mtihani wa form 2 au wa 4 la darasa la 4 ukifeli lazima unarudia. Kwa hiyo mara nyingi tunapofanya vitu vyetu, ukiona hiki kimenishinda, unatafuta shortcut au unakiacha. Hakuna kitu ambacho hakina mtihani. Kwa hiyo ile changamoto ifanye kuwa ni fursa kwako. Tafuta akili ya kuweza kukishinda kile ili uweze kwenda nafasi nyingine ya pili. Mtu yoyote ambaye ameshindwa mara nyingi, kama hatokaa apate ufumbuzi wa kile ambacho huwa kinamfanya mambo yake yashindwe, atashindwa mpaka anakufa hapa kwenye dunia, hatofanya chochote. Lakini mtu ambaye ameshindwa mara nyingi na anatamani kushinda, ipo siku moja atashinda. Kwa hiyo always wanasema changamoto ni fursa.
Sawa, mimi nimeondoka nayo hiyo na nakusii pia hata wewe uondoke nayo. Changamoto ni fursa. Kwa hiyo kijana ambaye unatazama sasa hii Thinkers TV, hakikisha basi unachokifanya usikikatie tamaa mapema mpaka pale ambapo unaona kwamba ndio mwisho wangu labda wa kuondoka hata katika hii dunia. Asante bana kwa kutazama The Rolling Show ya Thinkers TV. Leo tumemaliza hivyo, lakini shukrani za dhati kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama bado make sure unafanya hivyo Thinkers TV kwenye platform ya YouTube, maneno mekundu yanasomeka subscribe, una click hayo alama ya kengele unaiclick kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa. Make sure unanihala pia kwenye platform ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Ali Kashmir, linasomeka ALLY_ then KASHMIR.
Inakuwa ni mzuka zaidi. Mpaka next time, ciao.